Sema kinanda kibovu, maana utabonyeza pam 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 pam, lakini mwingine akija atagonga tu, Mungu yu mwema. Kumbe kinanda kizuri. Sasa mwanamke huyo huyo unayemwona hafai, mwingine akikaa naye, yani anasema nimerudi Eden. Haleluya, anasikia raha. Lakini wewe, huyu mwanamke hafai, ana maneno mengi, mwanamke sijui vipi, ananuna bila kueleweka, analia, alafu baadaye anacheka hapo hapo, mimi simuelewi. Kwa sababu bado katoto, hujapewa akili. Turudi kwenye somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako, sema amina. Tulivyojifunza somo letu wiki iliyopita, leo ni hatua ya pili ya somo letu. Ni sehemu ya pili, kushinda kukata tamaa, sehemu ya pili. Tulisema ili ushinde kukata tamaa lazima ufuatishe kanuni kubwa nne. Kanuni ya kwanza ni kutumaini na kuamini kwa ukamilifu mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Uamini mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Hayo yanayokutokea hayajaubadilisha mpango huo. Imeandikwa kwenye Yeremia 29 mstari wa 11, Mungu anatuwazia mema. Kwa hiyo kaa ukijua Mungu ananiwazia mema. Huyu mwanamume simuelewi, lakini mpango wa Mungu, Mungu ndiye alinipa huyu mwanamume na Mungu ananiwazia mema. Uamini mpango wa Mungu. Hii huduma sielewi, mbona mambo ni magumu, lakini Mungu ananiwazia mema. Unadumu kwenye ndoa, unadumu kwenye huduma. Jambo la pili tulisema ni lazima urudi kuzingatia tabia za Mungu. Mungu anazo tabia, si kama wanadamu. Kwanza ziko tabia nyingi, lakini tulizoziangalia ni tatu. Kwanza, Mungu ni Mungu mwenye nguvu mno, hakuna asichoweza. Kwa hiyo usivunjike moyo kwa sababu ya afya, atakuponya tu. Lakini usivunjike moyo kwa sababu ya chochote, kwa sababu kama kuna kitu alikuahidi atakitimiliza tu, maana yeye ni mwaminifu. Lakini pia hana upendeleo, anakupenda kama anavyowapenda wengine. Kwa hiyo kama kuna watu kwenye Biblia aliwatendea mambo, atakutendea na wewe. Amini, alafu zingatia tabia za Mungu. Mungu lazima atarudi kutimiliza alichokisema, kwa sababu yeye ni mwaminifu, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuyafanya aliyoyaahidi, lakini pia anakupenda. Na kama ukishaijua tabia ya Mungu, tukajifunza kanuni ya tatu, jifunze kumtafuta Mungu. Uwe kama wale waliotajwa kwenye Zaburi ya 24 mstari wa 6, watu wanaoitwa uzao wa wamtafutao Mungu. Wewe ni mtu unayemtafuta Mungu. Walimu wa imani wengine wanatuambia tunamtafuta namna gani wakati Mungu yuko na sisi moyoni? Lakini mimi jibu langu hapo ni kwamba tunamtafuta Mungu ndio, na hatujakosea tukisema tunamtafuta Mungu. Ni kwa sababu tunatamani huyo Mungu ambaye yupo tusiyemuona adhihirike katika matendo. Ndio maana ya kumtafuta, ili Mungu aonekane kiuhalisi. Mungu ni mponyaji, unamtafuta aonekane kwenye uponyaji. Mungu ni mpaji, unamtafuta aonekane akupe mahitaji yako. Mungu ni mlinzi, unamtafuta aonekane akulinde na hatari za wachawi na ajali na mambo mengine. Unamtafuta. Yeye ameahidi wote wanaomtumikia hawataharibu mimba na hawatakuwa tasa, lakini unashangaa ni mwaka wa 5 huna mtoto. Unamtafuta Mungu kwenye eneo hilo ili aonekane atimiliza alichokiahidi.
Unakuta watoto wako wana matabia ya ajabu ajabu, lakini unamtafuta Mungu kwa habari ya wanao. Umesema watoto wangu watakuwa wamefundishwa na wewe, na uzao wa tumbo langu utabarikiwa. Sasa ni uzao wa tumbo langu umebarikiwa vipi wakati kila siku ninaenda polisi kwa ajili yao? Leo kaiba redio ya mtu, leo kaiba simu, leo kakwapua sufuria la ubwabwa, leo kakwapua sufuria ilikuwa inachemshwa nyama ya kuku ya jirani, kakimbia nayo. Sasa mambo yote haya ni nini? Unamtafuta Mungu kwa ajili yake. Una mume humwelewi, unamtafuta Mungu kwa ajili yake. Una mke humwelewi, unamtafuta Mungu kwa ajili yake. Una biashara yako unaona haina faida, mambo hayakai sawa, unamtafuta Mungu. Kwa kigezo gani? Kwa kigezo cha kuijua tabia ya Mungu. Yeye hawezi kuahidi asichokitenda. Kila alichokiahidi ana uwezo wa kukitenda, halafu si mwanadamu ageuke. Kwa hiyo huvunjiki moyo, hukati tamaa, hata kama upo kwenye masumbufu ya kindoa, hata kama upo kwenye masumbufu ya kiuchumi, hata kama upo kwenye masumbufu ya kiafya, upo kitandani na daktari amesema ni miezi 3 tu, unazima, lakini unasema sitazima, nitaishi na kuona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Kwa hiyo unamtafuta Mungu. Mbona Hezekia aliambiwa unazima siku 2 tu hizi, tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Hezekia akamwambia Mungu, Mungu akampa miaka 15 zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata maadui wa kijeshi walipokuja, akamwambia Mungu, maadui wakapigwa na yeye mwenyewe Mungu. Malaika aliachiliwa huyu tu. Una sababu ya kuogopa. Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Malaika huyu tu alifyeka maaskari 185,000. Wakakuta asubuhi wamekufa wote. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Kwa hiyo ukijua Mungu alivyo na uweza usio na mipaka, hata kama ulikuwa unakata tamaa, unatiwa nguvu. Bwana atatokea nisaidie. Haleluya. Hebu sema Mungu ni mwaminifu na hutenda aliyoyasema. Maneno ya mhubiri tu anawezekana akawa anatufunga kamba. Haya, angalia Warumi sura ya 4. Biblia inasema hivi. Katika Warumi sura ya 4 kuna maneno hapa, haya huwa sichoki kuyasoma, sichoki kuyasema, kwa sababu yanazungumza hali ya mioyo yetu karibu wote. Katika kitabu cha Warumi sura ya 4 neno la Mungu linasema katika mstari wa 18, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Alitarajia yasiyoweza kutarajiwa. Kwa hiyo unatarajia mme wako mlevi kuwa mzee wa kanisa. Unatarajia mtoto wako mwizi kuwa mchungaji. Unatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Unatarajia mjomba wako mchawi kuwa mtumishi wa Mungu. Unatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Huvunjiki moyo. Humwachi mme wako kwa sababu tu ameanza kuwa promiscuous, ana wanawake watano. Huvunjiki moyo kwa sababu hiyo. Unatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Unasimama, unamwokoa mmeo kutoka katika makano ya simba, kutoka katika midomo ya mbwa anayemharibu tabia na moyo. Unatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Mtoto analeta maksi 20 kwa 100, unatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Unashika karatasi, unamwangalia, mwanangu, Mungu akubariki, umepata hizi maksi 20, lakini sio uwezo wako. Najua una uwezo mkubwa zaidi. Hebu piga magoti hapa nikuombee. Unaanza kumtabiria kwa jina la Yesu. Mimi ninaamini wewe ni engineer. Mimi naamini wewe ni manager.
Utafanya vizuri kwenye masomo na mkono wa Bwana uko juu yako. Akishasimama unamwangalia tena machoni, mwambie na kuamini na kutegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi mnaamini kwenye fimbo tu. Pamoja na fimbo, mimi nimewahi kutumia pia fimbo, lakini hii kanuni ninayokufundisha ni nzuri sana. Sasa ukishamaliza endelea kuwa unamwombea, na ukiwa unamwombea muone akiwa anapata A, muone akiwa anapata A, muone akiwa anatoka darasa la 7 anaenda sekondari akiwa na division nzuri, akiwa anatoka sekondari anaenda high school akiwa na division nzuri, akiwa anaenda chuo kikuu kwenda kufanya vizuri, akiwa anakwenda degree ya pili na ya tatu akiwa anafanya vizuri, kwa sababu wewe unayataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Wewe hauamini unayoyaona, unaamini yanayotarajiwa, yale ambayo Mungu amesema. Hebu sema amina. Hivyo ndivyo unavyoiumba ndoa yako, hivyo ndivyo unavyoiumba huduma yako, hivyo ndivyo unavyoliumba kampuni lako, hivyo ndivyo unavyotengeneza chochote kinachokuhusu. Uwe unaona cha kesho, halafu na kitamka kitokee kutokea kwenye moyo wako, na hiyo haiwezekani kama moyo wako umekata tamaa. Hivi unajua Mungu hawezi kufanya chochote kwa waliokata tamaa? Maana aliyekata tamaa ni mtu anayetafuta kujiua. Maono yanakufa, imani inakuwa haipo, hana tumaini tena. Huyu mtu hawezi kuona mkono wa Mungu. Hebu sema, sio mimi. Nachagua kuamini, na kwa sababu tarajia, nitatarajia zaidi ya taraja. Sema basi kwa nguvu nisikie. Bwana Yesu asifiwe. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka kama 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Sasa nikwambie kwa nini biashara yako haifanikiwi. Ni kwa sababu ukiona hujauza leo, unaona basi ndivyo itakavyokuwa. Kwa nini unashindwa ndoa? Kwa sababu ukiona tatizo moja tu leo, unaona basi ndivyo itakavyokuwa. Kwa nini unashindwa masomo? Kwa sababu ukipata tu maksi za chini leo, unadhani ndivyo itakavyokuwa. Hata huduma unashindwa, unafikiri kwa nini? Tanzania hapa hawajafanya research, lakini kule kwa wenzetu Marekani wamefanya research. Kuna wakati nilisoma article iliyokuwa inasema wachungaji zaidi ya 1000 kila mwaka walikuwa wanaacha uchungaji. Ukichukulia watumishi wote kuacha wachungaji tu, kila mwezi kulikuwa na watumishi 300 wanaoacha huduma. Na sababu mambo ya familia, mambo ya makanisa kuwakataa watumishi hao, mambo ya wao wenyewe kukata tu tamaa, na vitu vingi vilivyokuwa vinaambatana. Hata sisi hapa CAG wako wengi tu wamekata tamaa. Kwa mfano, wakati CAG hii inaanza, kuna mchungaji kule Kahama aliacha kwa sababu aliona kila akienda kanisani haieleweki. Kwa sababu sasa hata kama tumeitwa, mtu unaenda kanisani unahubiri, hata waumini hawajui kwamba ukirudi nyumbani kuna chakula. Sio kama makanisa mengine yaliokuwa hawana waumini. Yeye alikuwa nao waumini. Na sio kwamba hawana pesa, alikuwa nao wenye pesa. Lakini walikuwa hawataki kutoa sadaka. Kwa hiyo alivunjika moyo akaacha. Mwingine Musoma huko, wa baada ya kuwa wametoa sadaka, alichukua kapu akafanya ngwanja ngwanja ngwanja, karusha huko.
Akawatukana, akamwambia, hivi ungekuwa wewe ungekula hapo? Yaani unatoa kahela ambako hata soda tu huwezi kununua. Sasa kila mmoja achukue kishilingi chake hapo, mimi sitaki. Na akaacha na uchungaji. Hii inaonyesha mtu amekata tamaa. Punga mkono wako. Lakini kama angeliangalia jambo hilo kiroho, hangekata tamaa, kwa sababu hali kama hiyo mimi pia nimewahi kuipitia. Ndiyo, nimeipitia. Lakini nilishinda vipi? Kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, kwa kuiona kesho kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utashinda kama Ibrahimu alivyoshinda, kwa maana yeye alitiwa nguvu kwa imani. Na kila mara unapoamini unamtukuza Mungu. Kila mara unapoacha kuamini humtukuzi Mungu, unamfanya Mungu awe anakuona umemdharau. Wana wa Israeli, utasoma sura ya 13 na ya 14 ya kitabu cha Hesabu, katika mstari wa 27 mpaka wa 31, wana wa Israeli waliambiwa na wale viongozi wametumwa na Musa kwenda kupeleleza nchi ya ahadi. Wakawaambia ile nchi ni nzuri, lakini watu wake wanaliwa na ile nchi, tena miji yake ina maboma, hatuwezi kuishika na kuitawala. Imewekewa kuta ngumu sana kupita, na ndani mwake kuna majitu. Kila tulipokuwa tunaiangalia tunajiona sisi ni mapanzi, na yenyewe kwa kutuona wadogodogo walituona hivyo kwamba sisi ni panzi tu. Kwa kufanya hivyo Mungu alikasirika, akasema wote wana wa Israeli, maana baada ya kuambiwa wana wa Israeli wote waliungana na hao watu, wakasema tusiende, turudi Misri. Pamoja na Musa na Haruni kuwasihi, bado walisema tunarudi Misri. Walikata tamaa. Na ukisoma kwenye sura ya 14 unakuta maelezo ya kwamba hali hiyo iliwapata wana wa Israeli mara 10. Toka wanatoka Misri wanakwenda Israeli, mara 10 walikuwa wanavunjika moyo. Mungu akasema mwenyewe ya kwamba watu hawa wamenidharau, na kwa sababu wamenidharau hawataingia kwenye ile nchi niliyokuwa nimewaahidia. Kwa hiyo unaweza ukaelewa moja kwa moja, unaweza ukakatishwa tamaa, maana wale viongozi ndio waliowakatisha tamaa wenzao. Kwa hiyo usishangae unavyokuja kanisani ukamkuta au dada au mama uliyetarajia atakuwa mwalimu wako kanisani akawa ndio mvunja moyo wako. Anaweza akwambia hapa kanisani huwa masadaka hayaishi, ni ujinga wako tunatoa. Utavunjwa moyo, utaambiwa unangoja kuolewa. Wote hapa unawaona wamengoja miaka na miaka, nenda tukazae. Unavunjwa moyo na uliyemkuta kanisani. Unayetarajia atakuwa mwalimu wako ndiye anayekufundisha uovu. Unakuta aliyeko kanisani anamsengenya mchungaji wako. Na nataka nikwambie, anayeamua kumsengenya mchungaji wako kwako sio tu umbea wa kawaida, ile ni mpango kabisa kutoka kuzimu, ili usiwe unamwamini mchungaji. Na usipomwamini mchungaji, Paulo anasema kwa Wathesalonike, waliliamini neno tulilolileta kana kwamba ni la Mungu, na ndivyo lilivyokuwa kweli, likatenda kazi maishani mwao. Kwa hiyo anakuwekea maneno yanayokufanya uanze kumwekea shaka mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwa ajili yako, ni kwa lengo la kukuua hatima yako. Usipoliamini neno ambalo mtumishi wa Mungu analiachilia, maisha yako yatakuwaje? Utafanikiwaje? Utauonaje wema wa Mungu wakati Mungu huajilia watu kupitia watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi ameenda uwanja wa vita, akaliona Goliati linavyotukana watu, kwa sababu alikuwa ameshapakwa mafuta. Roho Mtakatifu anapoonana na changamoto ndani mwako huwa anainuka kwa ajili ya kupambana na kinachopambana kusudi la Bwana. Ukiwa unaona kila tatizo likitokea hofu, inawezekana huna Roho wa Kristo. Punga mkono wako. Na asiyekuwa na Roho wa Kristo sio wake. Kwa sababu kujiita Mkristo sio kuwa Mkristo kweli. Ni kwamba uokoke halafu ujae Roho, na huyo Roho umwachie nafasi ayabadilishe maisha yako. Hapo unaanza kufanana na Yesu, unaitwa Mkristo. Una Roho wa Kristo. Sio kwa sababu tunanena kwa lugha. Una Roho wa Kristo kwa sababu anakuwezesha kuwa kama Kristo. Wako wengine hata waneni kwa lugha, lakini wana Roho wa Kristo. Na wako wengine wanaonena kwa lugha hawana Roho wa Kristo. Punga mkono wako. Njoo kwenye ibada ya katikati, tunadadavoa hayo, tunayaelezea vizuri, utakuja kuelewa. Nitakuelewesha maana ya haya ninayoyasema. Basi tuendelee na somo. Sauli alipopelekewa Daudi, Daudi akamwambia asizimie moyo mtu yeyote, mimi hapa mtumishi wako nitamuua Goliati. Kwa sababu alikuwa amejaa hasira takatifu ya Bwana. Ni nani huyu asiyetahiriwa anayeyatukana majeshi ya Bwana? Kwa sababu anayeyatukana majeshi ya Bwana anamtukana na Mungu mwenyewe, maana amiri jeshi wa jeshi la Israel ni Mungu mwenyewe. Na Daudi anawakilisha tu Israeli iliyopewa ahadi. Hakutakuwa na mtu atakayesimama mbele yako. Hakutakuwa na mtu atakayesimama mbele yako. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo yeyote maadamu ni wa Israeli akisimama mbele ya Goliati au mbele ya adui mwingine yeyote wa Israeli, huyo hatasimama. Ndiyo maana Goliati alianguka, ni kwa neno la Bwana. Daudi ni katoto tu, hana uzoefu wa kupigana, na ndio maana Sauli alisema wewe huwezi. Utavunjwa moyo kwa chochote unachowaza kuhusu Mungu. Utavunjwa moyo kwa chochote unachowaza kuhusu familia yako. Utavunjwa moyo kwa chochote unachokiwaza kukifanya kwa jina la Bwana, kwa sababu kwanza hawakujui. Kwa usishangae, sema sishangai kwa sababu hawanijui. Maana Sauli mwenyewe aliuliza huyo Daudi ni nani? Akaelezwa ni mtoto wa Yese. Anawezaje kuwa na ujasiri huu? Hatujui. Mleteni. Daudi akasema, mfalme, huyu unayemwona nimewahi kuua dubu kwa mikono yangu. Akaweka pozi kwanza. Kama vile haitosha akamwambia, unayeniona nimeua na simba kwa mikono yangu, bila mkuki wala bunduki, silaha yoyote.
Sasa Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu ndiye atakayeniokoa na mikono ya huyu asiyetahiriwa. Anayajibu maneno ya Sauli aliyesema, wewe huwezi, wewe ni katoto tu, huna mafunzo ya kijeshi, huna uzoefu wa mapigano. Na huyu jamaa ana mafunzo kwanza, pia na uzoefu, tatu ni shujaa, hajawahi kushindwa vita. Sasa wewe hapo, hebu fikiria, mimi mfalme wako, kamanda wa hili jeshi, nimeogopa, halafu wewe unasema utamuua. Akasema mimi hapa nitamuua, kwa sababu siendi kwa jina langu mwenyewe, ninaenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Nisikie mtu wa Mungu, katika maisha haya yako matukio yatakayokuvunja moyo, yako maneno ya watu yatakayokuvunja moyo, na wako watu halisi watakao kukabili kukuvunja moyo. Usishangae, kwa sababu shetani hutumia watu. Hata Yesu mwenyewe alivunjwa moyo kwenda msalabani. Sembuse wewe. Yesu mwenyewe alivunjwa moyo na Petro. Hasha, usiende kusulubiwa. Yesu akamkabili Petro akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Hakumaanisha Petro ni shetani, ila maneno yalikuwa yamevuviwa na Ibilisi. Kuna maneno unapewa kama ushauri, lakini ni pepo linamtumia mtu. Kuna maneno unapewa kama ushauri, lakini hayo maneno ni ya shetani. Kuna mazungumzo tu mnaongea na shostito mwenzako, mnaongea na rafiki yako, lakini yamevuviwa na yako calculated na Ibilisi kukutoa kwenye mpango wa Mungu, kukuingiza kwenye mpango wa kishetani. Uwe sensitive kiroho, uwe na uwezo wa kutambua na kung'amua mipango ya Ibilisi. Hebu sema amen. Hebu sema tena amina. Daudi alishinda kwa kutumia ushuhuda, wakamshinda shetani kwa ushuhuda wa kinywa chao na ushuhuda kwamba Yesu ni Bwana. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu alijua Yesu amekufa kwa ajili yao. Haleluya! Kwa hiyo wewe utamshinda shetani kila wakati utakapokuwa unaendelea kuelewa na kujua na kuamini Kristo alikufa kwa ajili yako. Kristo alipigwa kwa ajili yako, na kwa kupigwa kwake umepona. Na kwa sababu amekufa kwa ajili yako, hakuna tena hukumu ya adhabu juu yako wewe. Umehesabiwa haki katika Kristo Yesu, na hakuna laana juu ya maisha yako. Wema wa Mungu utakufuata. Ukasimama katika hayo, utauona wema wa Mungu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaweza ukaenda popote ukavunjwa moyo na usiowatarajia. Wana wa Israeli walivunjwa moyo na viongozi wao, na Mungu akakasirika, akasema watu hawa pamoja na hao waliowasikiliza wameamua kunivunjia heshima, hawataingia kamwe kwenye nchi niliyoikusudia. Usiruhusu kukata tamaa, kwa sababu ukikata tamaa, kilichoahidiwa na Mungu maishani mwako hutakiona. Hutakiona. Ndio maana tuna watu wengi wameokoka, atakwambia na miaka 20, na miaka 10, lakini hana chochote anachoweza kuonyesha Mungu ametenda kwenye maisha yake. Halafu watu wameokoka jana, juzi, wana shuhuda nyingi, mpaka anakuwa nadhani wanazitunga, kumbe ni kweli Mungu ametenda kwenye maisha yao. Kwa sababu huyu ana hali ya kukata tamaa, na ukishakata tamaa umeruhusu Mungu asitende kitu maishani mwako. Punga mkono, sema Mungu nihurumie, Mungu nisaidie. Hivi unadhani kinachokufanya huendi ibadani ni nini? Kinachokufanya hutoi matoleo ni nini? Kinachokufanya huungani na wenzio kwenda kushuhudia habari za Yesu watu waokoke ni nini?
Ni mwimbaji mzuri, kinachokufanya usijiunge na wenzako msaidiane kusukuma gurudumu la huduma ya uimbaji kwa praise and worship, kwa kwaya ni nini? Kuna kitu umeambiwa na hicho kitu umekiamini, lakini kilichofanya kimeua ari, kimeua hamasa ndani ya moyo wako. Ndio maana hufiki ulikotakiwa kufika, kwa sababu shetani amekuwahi pabaya. Hebu sema, Mungu tuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko tuna sababu ambazo zimekuwa zikitumika kuwafanya watu wakate tamaa. Mojawapo ni ugumu wa ile njia. Andika ugumu wa ile njia. Hesabu sura ya 21 mstari wa 4. Ugumu wa njia uliwafanya wana wa Israeli wakate tamaa. Sababu ya pili ni ugumu wa kazi. Nehemia sura ya 4 mstari wa 10. Walikuwa wanajenga ukuta, lakini namna kujenga ilifika hatua wakakata tamaa, ile kazi ilikuwa ngumu. Sababu ya tatu ni pale watu wabaya wanapofanikiwa wakati wewe mwenye haki hufanikiwi. Unaangalia watu wanaoishi maisha ya ajabu ajabu ndio wanapata mazuri unayoyatamani, na wewe uliyetulia katika Bwana uko vizuri, unaona mambo yako hayako sawa. Hii na yenyewe hii inavunja moyo baadhi ya watu. Zaburi ya 73 inasema hivi, ngoja tusome. Zaburi ya 73. Zaburi ya 73. Neno la Mungu linasema, naanzia mstari wa kwanza. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa hao walio safi mioyo yao. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Katika taabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo. Macho yao hutokeza kwa kunenepa, wameipita kadiri ya mawazo ya mioyo yao. Hudhihaki, husimulia mabaya, husimulia udhalimu, kama kwamba wako juu. Wameweka kinywa chao mbinguni, na ulimi wao hutangatanga duniani. Kwa hiyo hawa ni watu ambao mwenye haki anapowaangalia anasema, mimi nimedumu katika uaminifu, lakini ona baba fulani, lakini ona dada fulani. Wakati mwingine hata kanisani tunajua kabisa huyu maisha yake, lakini ni kama mambo yake yanamnyokea. Lakini na unaelewa hata huko kunyokea kwake ni katika uovu huo huo. Sasa mtu anayefanikiwa kwa unamwonea wivu kwa sababu tu ya ujinga. Hata akijenga nyumba kwa kudanga, unamwonea wivu kwa kutokujua. Hata akijenga nyumba kwa kula rushwa, unamwonea wivu kwa kutokujua tu. Hayo kibiblia hayaitwi mafanikio. Sasa Biblia inasema ukiishi maisha ya kujilinganisha na watu, kwa sababu hujui namna gani wanapata fedha, unaweza ukajikwaa. Lakini Biblia inatufundisha kumwangalia Mungu. Ziangalie ahadi zake, uangalie uaminifu wake kwenye maisha yako, na usijilinganishe na watu wengine.
Lakini sababu nyingine yawezi kawa kuchelewa. Kuchelewa kwa ahadi ya Mungu. Ni kama vile mabinti wanapochelewa kuolewa huwa wanaamua kuishi vyovyote wanavyotaka. Vijana wanapochelewa kuhiki na kile huwa wanaamua maisha fulani. Unakuta kijana ameshajiunga na magrupu, magenge ya watu wa dawa za kulevya, magenge ya majambazi, magenge ya watu wa ajabu ajabu, akitafuta maisha. Kumbe anatafuta mauti. Maisha yapo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mali ipatikanayo kwa haraka hupotea pia kwa haraka. Tafuta mali utakayoipata kwa kuchuma kidogo kidogo. Ndio Biblia inavyofundisha. Unachuma kwa juhudi zako, haitakuwa mapato ya ghafla kama vile ya kamari. After all, ngoja niwakumbushe vijana na kina baba na kina mama. Kamari ni dhambi. Punga mkono wako. Usifanye hivi, fanya hivi. Kamari ni dhambi. Na ina ulevi na uraibu kama vile kula madawa kulevya na kunywa pombe na mambo mengine yanayoleta addiction. Sasa usijaribu, kwa sababu utakuwa unatamani kupata milioni 100 bila kufanya kazi. Na wao kwa sababu wanatumiwa na shetani, utaweka utapata 20,000, utaweka utapata mpaka 300,000, mpaka 400,000, ili uendelee kuleta pesa. Sasa kujua kwamba hupati faida yoyote, ni hizo hizo hela unazopata unawarudishia, wanazichukua tena, na unaanza kuchukua na zako zingine kwa kudhani utapata. Mpaka unaweza ukachukua hata za watu, unaweza ukachukua mpaka mikopo, unakuwa kwenye madeni ili ukacheze ukijua nitapata milioni 100, nitafanya hivi na hivi. Ni uongo tu. Pesa ya namna hiyo haipo, na hata ikipatikana huwa haikai. Wewe ipate kwa kuchuma kidogo kidogo. Halafu sasa hivi dunia ina matapeli. Punga mkono wako tena. Ile tamaa yako ya kufanikiwa inawapa nafasi matapeli. Mtajikuta mko kwenye mitego ya matapeli kwa sababu ya tamaa ya kufanikiwa. Njoo, kuna kitu hiki, leta tuwe 100,000, alafu tafanya hivi, tafanya hivi, utapata milioni 2. Na unasema rahisi sana. Unashangaa 100,000, unashangaa 200,000. Usiamini mtu yeyote, hata unayemjua, hata kama ni ndugu yako, kwa mambo ya pesa. Usiamini. Pesa za kusababisha upate pesa za kona kona ni hatari kama nini. Hapa kanisani kulikuwa na kijana mmoja alikuwa tunapendana na rafiki yangu. Akaniletea dili. Lile dili lilikuwa kwamba kuna dola. Tunanunua dawa fulani ubalozi wa Marekani, tunasafisha. Zitakuwa dola, ni box tayari lipo. Kinachotakiwa tu ni kuzisafisha zile dola box zima. Utajiri sio huu. Ananiambia huko anatetemeka, mchungaji ale maombi amejibu. Haleluya. Tunatakiwa kutafuta tu hela kiasi, tutume ubalozi tupate dawa. Wameshanionyesha, wamesafisha. Hii hapa dola 100. Sasa tukisafisha hizi zote hizi, yani mchungaji ulisema tunataka kujenga jengo hapa, yani mara moja tu. Sasa kulikuwa na pesa za mtu amesema nimwekee. Sasa uzuri wa kushirikisha mke wako, nikamwambia mke wangu kuna dili fulani. Zile pesa tuzitumie, halafu tutazitazaa. Mke wangu akaniambia, we Hapana. Nikawaza au niende kwa fulani nikapewe pesa, lakini mwisho nikayasikiliza maneno ya mke wangu kwamba hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwenzangu yule akaenda kwa baba mkwe wake. Baba mkwe wake ana pesa, akampa milioni 20. Ndizo zilikuwa natakiwa ili tufanyeje, tusafishe hizo dola. Maboksi yalikuwa sijui ni mawili, kumbe yala hamna kitu. Kwa hiyo zile pesa milioni 20 zikapotea. Lakini kwa sababu alikuwa na kazi nzuri, kidogo kidogo akazirudishia. Lakini inachelewesha maisha yako, na ule ni utapeli. Usitafute pesa kwa njia za mkato. Narudia tena, usitafute pesa kwa njia za nini? Hata hao mnawaona tu njiani, yani imedondoka tu hii. Hii ni dhahabu kutoka Geita, sijui fanya hivi na hivi, ni waongo tu. Wewe usiwaamini. Punga mkono wako. Fanya kazi, uchume kidogo. Haleluya. Fanya kazi, uchume kidogo. Na wale wenye waume, muulize mme wako pesa umepata wapi. Isije siku moja mnazungukwa na polisi, mnakamatwa, mtakamatwa wote wawili. Muulize mme wako unatoa wapi hizi pesa. Punga mkono. Haleluya. Halafu msipende sana mikopo. Watu sasa hivi wanakukimbia nyumba zao sababu ya mikopo. Na hawa watu wenye mikopo wana mapepo. Ukishaweka poni gari lako au nyumba yako, hutaweza kurudisha pesa zile mpaka hilo gari lichukuliwe, mpaka hiyo nyumba ichukuliwe. Wana mapepo. Ukiwa na sababu ya kukopa, nenda benki, lakini nako uwe na kitu cha sababu cha msingi. Wewe chuma kidogo, unga mkono wako. Haleluya, haleluya. Jiwekee moyoni mwako kukopa ni dhambi. Jiwekee moyoni mwako kukopa kopa pesa za watu ni nini? Ili uwe salama, kwa sababu ukianza tu mikopo, neema ya pesa huwa inakata, ili uanze kuwa mtumwa wa watu, maana akopaye ni mtumwa wa aliyemkopesha. Sema Mungu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Na unajua hii ni mifumo imewekwa kuwafanya maskini waendelee kuwa maskini na matajiri wazidi kuendelea kuwa matajiri. Ni mifumo, na ni mifumo ya shetani, maana Mungu wa dunia hii. Shetani ameitengeneza hiyo mifumo kutekeleza makusudi yake. Sasa wewe usiingie huko, vunja hiyo nguvu kwa kuishi tofauti. Simama kwa miguu yako, tutaendelea na somo hili siku nyingine. Kilichotarajiwa kikichelewa hufanya nafsi ya mtu kuugua. Hiyo ni Mithali 13 mstari wa 12. Kilichotarajiwa, kilichotegemewa kikichelewa hufanya nafsi ya mtu kuugua. Sasa Mungu akusaidie kusimama katika maisha yako. Mfanye Mungu kuwa ni tumaini lako, na kama Mungu ni tumaini lako, hutaogopa mabaya yanapokujia.
Hutaogopa vitu vya kutisha vinapokutokea, kwa sababu Mungu ni tumaini lako. Nyosha mikono yako miwili juu. Hebu sema, Ee Mungu Baba, unisamehe sana. Mara nyingi nimekata tamaa, nikamkatia tamaa mme wangu, nikamkatia tamaa mtoto wangu, nikamkatia tamaa mke wangu, nikamkatia tamaa mwajiri wangu, nikalikatia tamaa kanisa, nikaikatia tamaa huduma. Mungu unisamehe kwa jina la Yesu. Nipe kujaa tumaini, kwa maana wewe Mungu ni tumaini langu. Kila kilichokusudiwa kitanijilia kupitia wewe. Kwa hiyo sina hofu, ninaamini uko pamoja na mimi katika jina la Yesu. Hebu ongea na Mungu wako wakati huu, na mleta na mchungaji Catherine akuombee.
Rando basaka. Mshukuru Mungu ikiwa umesikia sauti yake inanena katika maisha yako. Ni sehemu ya pili ya somo letu la kukatishwa tamaa. Kukatishwa tamaa. Rando basika. Mwalimu wetu wa neno la Mungu ametupa hoja za msingi zinazosababisha tuwe na hali ya kukata tamaa, hali ya kukatishwa tamaa. Hebu inawezekana unapita katika hiyo hali na Mungu amesema na wewe. Shukuru Mungu katika neno hilo ambalo limekuja kwetu. Rando basaka, rakantari basika, hondari bakureaba, rakantari bakureaba, hondari masaka maraba, rando basika. Ahadi za Mungu wakati mwingine zikichelewa kutimia katika maisha yetu, basi tunakata tamaa. Rando basika. Lakini Mungu ni mwaminifu. Rando basika. Tumwamini Mungu. Rakantari basika. Yeye ni Mungu mwenye uweza, yeye ni Mungu mwenye nguvu, tena anatupenda, tena anashughulika na maisha yetu. Rakantari basika, rakamoraba shantariaba, rababo sakamoraba. Pinga hali ya kukata tamaa ndani yako, ikatae hiyo hali. Mwangalie Mungu, angalia ukuu wake, angalia uweza wake, angalia upendo wake kwetu. Rando riabasika, rababo shantariaba, rakamoraba santariaba, rendo riabakureaba, randabasaka, rakantariabasika, ondariabakureaba. Baba, ninasema asante. Nyosha mikono yako miwili juu. Rakantariabasika. Pendwa mtu wa Mungu wa thamani kabisa, hata kama una changamoto ya kiafya, yeye ni Mungu atuponyaye. Katika jina la Yesu wa Nazareti, natangaza uzima, natangaza uponyaji, natangaza afya, natangaza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila hali ya kukata tamaa katika maisha ya mtu yoyote na ikomesha kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Wote na tuseme amen. Pigia Yesu Kristo makofi ya shukrani. Amen. Basi tukae watu wa Mungu. Ya tungeweza kuendelea, lakini kwa sababu ya ibada ambayo ni ya maana sana na muhimu iliyoko mbele yetu ya kwenda kumsifu na kumwabudu Mungu wetu, ambapo hapo tutakutana na Mungu wetu kuanzia majira ya saa 9. Wakati huu basi tutakwenda kumtolea Mungu wetu. Umekuja na fungu lako la 10, umekuja na sadaka yako maalum, basi karibu njoo tumshukuru Mungu kwa pamoja.